Nalo dada.
Jamani, mimi nimekuona umenyoonda hata pesa zetu nakula. Uko sawa kweli?
Mwenzako nimepata kazi.
Alhamdulillah. Mdogo wangu umepata kazi. Mwenyezi Mungu mkubwa mdogo wangu. Hongera sana mdogo wangu kupata kazi. Mdogo wangu, panga chumba unitoe hapa. Kanilee mdogo wangu.
Matenge.
Mwenyezi Mungu mdogo wangu. Tukawa umepata kazi. Mungu mkubwa sana. Sasa nakuomba mdogo wangu, utoke hapa, kapange, chukua chumba, nichukue na mimi dada yako, ukanilee. Mimi nimeshaishiwa hapa, sina mbele wala nyuma. Kila siku nilikuwa nasema bora niolewe, bora niolewe, lakini sijapata hata hiyo nafasi. Sana sana kaipata shangazi Mwaija kweli. Si umesikia pale ukumbini yule mwanae Ngoi Nyamidonda alivyo nani alivyolozombo. Eti ndo anakuja kuolewa shangazi kweli. Mdogo wangu sisi tumesilibwa. Tumesilibwa sisi. Yaani tumesilibwa ti, hatuna mbele wala nyuma. Na hii kazi unajua nani alioifanya? Kila mama mkubwa na mama mdogo wa Msowero ndio ameifanya hii kazi. Yaani sisi tuendelee kukaa humu kwa mzee Kikala, tung'ang'onale humu kwa mzee Kikala. Da. Sasa unalia nini? TUKAE. Da. Usilie mdogo wangu. Umepata bahati kama hivi. Umepata kazi. Mungu kakuona. Kupata kwako ndo kupata kwangu mimi. Unalia nini? Usilie mdogo wangu. Umesikia? Eti baada ya kushukuru unalia tena? Usilie. Sasa utamwamsha usotaka asikie.
Usimwambie Siwa kama nimepata kazi kwa sasa. Subiri kwanza.
Sasa kwa kazi hiyo hiyo Cholo akitoka muingize humo humo kwenye hiyo kazi. Si unamuona yule baba yake naye? Baba yake hana kazi yoyote, hana mbele wala nyuma. Kama vile unavyomuona mke wake mjamzito.
Ngoja pita. Samahani kidogo jamani. Taratibu kidogo.
Kwa kazi hiyo hiyo, kwa kazi hiyo hiyo.
Still. Still.
Nao wapo kwenye uwezo wao wa maisha.
Zero.
Bado hajaona.
Stand by after shot kwa kazi hiyo hiyo. Action.
Sasa kwa kazi hiyo hiyo mdogo wangu, Cholo akitoka tu muingize huko huko, sawa? Muingize huko huko ili aje kuokoa jahazi. Maana babake kama vile unavyomuona yupo yupo tu. Sasa wasiwe atasikia. Umenielewa? Yuko yupo yupo tu vile unavyoona kakato mke wake mjamzito. Umenielewa? Mimi ningekuwa na uwezo ungeniingiza na mimi ndio siwezi kufanya hiyo kazi za ofisini, maskini wa Mungu. Mdogo wangu mimi siwezi. Ningekwambia basi umchukue hata huyo Siwa. Siwa naye ndio hivyo. Wage wage, na atakuja kutukana bosi, atamchapa bosi. Akimaliza kumchapa na mafaida atachana yote. Ungemchukua hata yeye. Mdogo wangu, mshahara wako wa kwanza usije ukasahau. Panga chumba. Sio tena mara umenunua mawigi, mara umenunua sijui mapochi, wewe unanielewa? Umenielewa? Sasa usilie, unalia nini? Hebu niambie. Kwani umepata kazi ofisi gani?
And action.
Niambie mdogo wangu, umepata kazi ofisi gani au kampuni gani? Ah, TUKAE Kikala kama nakuona nakwambia, umevaa viungo vyako vya kisekretari nakwambia, mwenyewe unakwenda hivi mzuri, utapendeza mdogo wangu. Basi unashika simu tena, halo, unaongea na sekretari TUKAE. Alhamdulillah.
Usisahau kupanga chumba tutoke hapa. Umenielewa eh?
Siku mwema dada.
Na we pia. Wewe furaha yako ndo kalia namna hii. Ila hii nyumba ina ukuba sana. Ukifanikiwa lazima utalia tu. Tasikushangae. Ukapata kazi. Nyani mie.